Kiachana habari hiyo, aliyekuwa mgombea urais katika uchaguzi mkuu uliopita kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kupitia Ukawa na mjumbe wa kamati kuu ya Chadema Edward Lowassa ameahidi kuendelea kukiimarisha chama hicho kutoka kwenye medani za wanaharakati na kuwa chama cha kisiasa zaidi. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Lowassa anatoa kauli hiyo katika kijiji cha Moita Bwawani wilayani Monduli mkoani Arusha katika mkutano wa hadhara, ikiwa ni katika mwendelezo wa ziara yake jimboni humo ya kuwashukuru wapiga kura wake na kuimarisha chama, ambapo anasema pamoja na mambo mengine ni lazima sasa Chadema ijiimarishe imara zaidi kisiasa, tofauti na ilivyozoeleka na watu wengi.
Wao wanaosema nimestaafu siasa wamelala, ndio kwanza naanza na naianza kwa kasi ya juu sana. Nitatembea nchi nzima kuimarisha chama hiki, kushirikiana na viongozi wenzangu kuimarisha chama cha Chadema kutoka uharakati kuwa chama cha kisiasa. Mimi nakwambia ni wembe.
Salum Mwalimu ni naibu katibu mkuu wa chama hicho taifa ambaye ameongozana na Lowassa katika ziara yake hiyo. Hapa anaunga mkono mkakati wa Lowassa huku akiahidi kushirikiana na viongozi wa halmashauri ya Monduli katika kutatua kero mbalimbali zinazowakabili wananchi katika wilaya hiyo.
Mimi nitakuja Moita tena, nitakuja Monduli tena, ikiwezekana ndani ya wiki 2 kuja kukagua mradi huu wa maji. Chadema sio watu wa upembuzi yakinifu, sio watu wa mchakato, ni watu wa vitendo. Lazima tutatue na tumalize shida ya maji Moita.
Msione mkandarasi yoyote ameingia site anatengeneza barabara, ninyi hamjui kinachofanyika. Lazima mjue ni kilomita ngapi zinatengenezwa, lazima mjue ni kifusi kiasi gani kinawekwa, lazima mjue makalavati mangapi yanawekwa ili muweze kuwaletea wananchi taarifa.
Eti leo nchi nzima tunajadili sukari, badala ya kujadili viwanda tunajadili mandazi na chai. Tunajadili sukari kwa sababu gani?
Baadhi ya viongozi na makada wa Chadema wameambatana na Lowassa katika ziara yake yenye shabaha ya kuwashukuru wananchi wa jimbo hilo kwa ushirikiano waliompa wakati akiwa mbunge kwa kipindi cha miaka 20. Jamila Omar, Channel 10, Monduli, Arusha.